Utawasiliana na mganga wako katika manispaa yako na kupata kujua kama zamu yako imefika. Siku ya kuchanjwa itabidi ukae nyumbani iwapo una dalili za mafua, homa au dalili zingine za ugonjwa wa kuambukiza, uko katika karantini au unasubiri matokeo baada ya kuwa umepima kipimo cha COVID, umechanjwa kwa chanjo nyingine ndani ya siku 7 zilizopita, umekuwa chini ya wiki 3 tangu kumaliza kutengwa kufuatia tahadhari ya maambukizi ya COVID, wewe ni mjamzito na uko katika hali ya hatari. Wacha kituo cha afya yako cha chanjo yako kipate kujua haraka iwapo chanjo yako itaahirishwa. Utakapofika kituoni, utaulizwa kama afya yako ni nzuri na kama umepata kuathirika baada ya kupata chanjo nyingine siku za nyuma. Chanjo nyingi za COVID zinahitaji dozi ya pili ambayo itapangwa mahali ulipo. Chanjo hutolewa kwa kupigwa sindano upande wa juu wa mkono wako. Baada ya chanjo, baadaye itabidi kusubiri angalau dakika 20 kwa ajili ya kuongojea na kufuatilia iwapo athari yoyote itatokea. Mtaalamu wa kutoa chanjo anakuwa amepata mafunzo maalum kuhusiana na dawa muhimu ambazo anazo zipatikana ili kutibu endapo kutakuwa na athari yoyote. Madhara yanaweza kutokea baada ya siku 3 baada ya kuchanjwa. Hivyo unapaswa uwezaje kukabiliana iwapo utatokea na madhara baada ya kuchanjwa? Kwa dalili za kawaida kama homa, maumivu ya kichwa, uchovu, misuli kuuma au maumivu ya viungo, kaa nyumbani hadi utakapoweza kujisikia na kuhisi vizuri tena. Ikiwa dalili isiyo ya kawaida itachukua zaidi ya masaa 48, itabidi ufikirie kupimwa ugonjwa wa virusi vya korona. Ikiwa utapata dalili za kuumwa kama kikohozi, koo kukauka, pua kujaa mafua, kukoroma au kupoteza ladha au harufu, unapaswa kukaa nyumbani na kupimwa ili kuona kama utakuwa na COVID. Ukipata dalili zisizotarajiwa, kali na kuuma zaidi ambazo unadhani zinaweza zikahusiana na COVID kwa kutokea kwa chanjo, basi wasiliana na madaktari wako au mfanyakazi mwingine wa huduma ya afya kwa ajili ya kutathmini na ushauri. Wafanyakazi wa huduma za afya wana wajibu wa kutoa taarifa zozote mbaya au zinazotarajiwa mara wanaposhuku kuwa dalili za ugonjwa zinasababishwa na chanjo. Unaweza pia kutuma ujumbe kwa kutoa taarifa mwenyewe kupitia helsenorge.no. Ili mwili kujenga kinga inachukua muda, siku 14 baada ya dozi. Kizuizi cha athari ya kinga ni 90% kwa chanjo ya mRNA. Hata hivi, uwezekano wa mwili kujikinga utaruka iwapo hautakwenda kuchukua tena chanjo ya pili. Kinga ya mwili kamili hufikiwa takriban baada ya kuchukua chanjo ya pili. Kwa kuwa chanjo hizo zinazuia kupata ugonjwa wa virusi vya korona, pia zitazuia kueneza, lakini hatujui bado kinga hii ni kwa kiwango gani. Ndiyo sababu ni muhimu kuendelea kufuata miongozo ya sasa ya usalama kwa wakati huo wa kuwasikiliza watafiti. Vipi kuhusu kirusi hiki cha korona kinapokuwa kinabadilika? Hadi sasa inaonekana kwamba chanjo hii inaweza kufanya kazi dhidi ya virusi vyovyote vya korona, ingawa matokeo yanaweza kuwa kinyume cha matarajio kufikia kiwango cha korona na matarajio ya baadhi ya aina zake. Chanjo nchini Norway ni ya hiari na chanjo dhidi ya COVID-19 inatolewa bure. Kila mtu anayeishi Norway ana haki ya kupokea chanjo hii. Upimaji dhidi na maradhi. Kwa maelezo kamili yanayohusu chanjo katika eneo lako, angalia tovuti ya manispaa yako.
Unaweza pia kupiga simu ya maelezo yanayohusu korona ambayo inapatikana katika lugha zifuatazo: Kipolish, Kiarabu, Kiurdu na Kisomali pamoja na Kinorway na Kiingereza.